Ni siku za hivi karibuni DJ Khaled alitutangazia rasmi kuwa mwaka huu 2025 anakuja na albamu yake inaitwa Alarm of God, lakini mara baada tu ya kuachia teaser na kuthibitisha kuwa Drake atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao atahusu, na kuna project mbili ambazo atakuwa amemshirikisha msanii ambaye amekwisha kuhusu kwenye album zake nyingi tu za nyuma na kuwa na mafanikio makubwa sana. Drake ni kama alitia dosari album hii ambayo DJ Khaled alikuwa hajaweka tarehe rasmi ya lini itatoka, baada ya kuweka comment ambayo iliashiria wazi kwamba huenda amezuia kazi zake mbili kuhusu kwenye album na kumpelekea DJ Khaled kuifuta kabisa promo ya album husika kwenye ukurasa wa Instagram pamoja na picha zote ambazo alikuwa amekwisha kuachia ikiwemo cover ya album husika. Sasa licha kuwa tumekuwa tukiona baadhi ya picha na videos zikimuonesha akiwa studio na baadhi ya wasanii ikiwemo Vybz Kartel na kwamba atahusu kwenye album hii. Ilielezwa huenda Drake maamuzi ya kusitisha kuhusishwa kwenye album hii ni kutokana na wasanii wengi kuswitch upande, hasa kuonekana kukaa upande wa Kendrick Lamar na hata ambao hajaonyesha hivyo kutokuonesha ushirikiano naye, hivyo ni kama kwa sasa ameanza kuwapunguza. Sasa kuna hii picha ambayo kwa sasa imechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii ikilionyesha jeneza ambalo limedaiwa kuwa limeonekana nje ya mjengo wa kifahari wa DJ Khaled, jeneza ambalo limeandikwa RIP Drake. Sasa hii ni picha ambayo kwa sasa imeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kutengeneza kiulizo kwa wengi. Je, ni DJ Khaled ameamua kufanya hili kama sehemu ya kutangaza vita kwa aliyekuwa rafiki yake wa muda mrefu na mshirika kazi nyingi tu kwenye album zake, ama ni mashabiki ambao wameweza kufanya hivi, au ni sehemu tu ya stand kutaka kuzingatiwa zaidi, hasa ukizingatia kutokana na nguvu ya Drake wengi kuswitch upande kuonesha kwamba kwa sasa wana beef naye, imekuwa na mafanikio pia makubwa upande wao. So bado haijathibitishwa ni nani ambaye aliliweka jeneza hili kwenye geti la nje la mjengo wa DJ Khaled huko Miami nchini Marekani. Hii hapa ni SnS Management.